Barabara nyingi katika jiji letu la Arusha ni mita 8, 9 au 7. Kwa maana hiyo TARURA wasingeweza kulikarabati. Kwa uamuzi huu mliouchukua, kwa kweli nawapa maua yenu, hongereni sana sana. Ombi langu kwenu kama shehe alivyotangulia kusema, hivi vyombo vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana, ni karibia 1.7 billion. Naomba mzitunze. Narudia tena, naomba mzitunze. So inafanya kazi kidogo, mnasema imeharibika.
Maelekezo hayo ni maelekezo mkuu.
Na ikiharibika, injinia wa jiji naomba ujiridhisha kwamba kifaa kilichoharibika ni kweli kimeharibika, isije katolewa kifaa kipya kikawekwa kifaa ambacho ni chakavu. Hiyo hatutakubali. Na mkisikia kwamba imeharibika, naomba mnyanyuke saa hiyo hiyo immediately, mkafuatilie mjue kwamba kifaa kilichoharibika ni kweli kimeharibika au namna gani. Pasio na ujanja ujanja, ichomolewe kifaa kipya kikawekwa chakavu. Hapana, hiyo hatutakubali. Jambo lingine, mstahiki meya ambaye ni mgeni rasmi pamoja na mkurugenzi, mitambo hii imenunuliwa iingie kazini moja kwa moja. Tena ikiwezekana ianze kata ya pembeni kule Moshono kule. Kuna makorongo yametokea kule. Ikitoka Moshono iingie Oloirien. Oloirien iingie Engutoto. Engutoto itoke iingie Lemara. Hapo vipi? Haya ni maelekezo, sio ombi. Na naomba nakala ya vyombo hivi nivipate katika ofisi yangu.
Halmashauri ya jiji inakwenda kushughulika na zile barabara ambazo wenzetu wa TARURA hawaingii. Niseme tu machache kwamba halmashauri ya jiji la Arusha tuna kata 25 na mitaa 154. Kwenye maeneo hayo yote tuna barabara zetu ndogo ndogo ambazo wananchi wanapita kila siku asubuhi na jioni, kwa maana ya kwenda kujipatia kipato cha familia na shughuli za biashara. Mheshimiwa Mstahiki Meya, magari haya kwa maana ya malori mawili na hilo na huo mtambo mmoja yatakwenda kushughulika huko kuhakikisha kwamba zile bodaboda, maguta, wananchi wenyewe na gari zetu zile ndogo ndogo ambazo zinapita maeneo hayo zinapita bila changamoto. Nadhani wote ni mashahidi, mliona waheshimiwa madiwani wangu walikuwa wanaburuzwa kwenye maji. Kuna clip moja ilikuwa inatembea huko. Sasa waheshimiwa madiwani wangu, tembeni kifua mbele. Hakuna diwani ataburuzwa kwenye maji tena kuanzia sasa. Mimi mkurugenzi wenu Mstahiki Meya na baraza la madiwani pamoja na wakuu wangu wa idara tumekaa chini tukafanya maamuzi haya, lakini bila Mheshimiwa Rais kutusimamia vyema, mkuu wa mkoa kufuatilia, maana yake leo tusingekuwa hapa. Tuwashukuru sana viongozi wetu hawa wakubwa, lakini waambie tu kwamba hakuna diwani atakayeburuzwa kwenye nini? Kwenye maji kuanzia sasa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, sambamba na haya nikukumbushe tu kwamba tulitenga bilioni 2 kwa ajili ya mitambo na malori, lakini kwa neema ya Mungu tumekwenda kununua mitambo hii yote mitatu kwa bilioni 1.7 pamoja na vati. Kwa unavyoyaona hapa yameshalipiwa na vati ya serikali. Kwa hiyo na serikali kuu imeingiza nini? Mapato. Kwa hiyo Mstahiki Meya, pale kuna chenchi imebaki. Hiyo chenchi iliyobaki kwa maelekezo ya baraza la madiwani, leo mwenyewe Mstahiki Meya ukiwepo, mlielekeza kila kata ipelekewe milioni 4 ya kwanza, kwa maana ya kwenda kununua vifusi kwa ajili ya kusaidia matengenezo ya barabara za mitaa ili wananchi wetu wapite sehemu nzuri. Kwa hiyo Mstahiki Meya anajua utatoa maelekezo, lakini mimi mkurugenzi wako na timu yangu iko pale, tumejipanga vyema kutekeleza maelekezo hayo ya baraza la madiwani. Hii sambamba na hilo, niseme tu kwamba halmashauri ya jiji la Arusha mpaka sasa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tuna changamoto kubwa sana ya barabara za mitaani huko, mwenye shahidi. Lakini najua utakuja hapo na furaha sana leo kwamba sasa hata mitaa ambayo ilikuwa hauendi utakuwa unapita, kwa sababu utekelezaji wa ilani ambao mimi nilikabidhiwa siku nateuliwa 2016 nilikabidhiwa hiyo, lakini 2020 nikabidhiwa tena ilani mpya. Kwa hiyo mimi natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo unaona. Kwa hiyo niseme tu kwamba Nimshukuru Mheshimiwa Rais pia kuendelea kutuamini, kuniamini mimi na watendaji wenzangu, na niseme tu kwamba sitamwangusha.
Pesa iliyotumika kununua mitambo hii ni pesa iliyotokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa maana nyingine, hii ni pesa ya wananchi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa hiyo mitambo hii pia chini ya usimamizi wa madiwani ni mitambo ya wananchi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Rai yangu kwa wananchi wakisimamiwa na madiwani, tutunze mitambo hii. Ikitokea kuna ujanja ujanja kwa wafanyakazi ambao sio waadilifu wa kuchepusha mitambo hii kwenda kwenye shughuli ambazo sio sahihi, basi tupeni taarifa. Tuko pamoja jamani? Madiwani tuko pamoja? Naomba tusaidiane kwa sababu ninajua mitambo hii kwa mujibu wa taratibu za manunuzi ina warranty pengine ya mwaka moja au miaka miwili, lakini tukitunza mitambo hii inaweza kukaa zaidi ya miaka 10. Maana yake barabara zetu zitapitika kwa muda wote wa miaka 10. Kwa hiyo tushirikiane kutunza mitambo yetu. Jambo langu la pili, mitambo hii inaenda kutengeneza barabara zile ambazo hazina vigezo kwa mujibu wa zile taratibu za TARURA. TARURA wanachukua barabara zenye upana wa mita 12. Lakini sambamba na kwamba tumenunua mitambo hii, bado tunatoa 10% ya mapato yetu ya ndani kwenda TARURA. Kwa hiyo barabara zile za TARURA zitaendelea kuboreshwa na TARURA wakati mitambo hii ikijikita kwenye zile barabara ambazo hazina vigezo vya TARURA. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba waheshimiwa madiwani, kwenye kata zenu tuna zile barabara za mita 4, mita 5, mita 6. Sasa ndio kazi ya mitambo hii. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kusimamia hizo barabara. Arusha oye!